Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Morogoro Njombe boda kupitia Mlimba, kipande cha kutoka Ifakara Chita, kipande cha kutoka Ifakara Mbingu Igima, tayari mkandarasi yuko site. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nijibu, kwa nini mkandarasi hajaanza kazi na yupo site? Huu ni mwaka wa pili.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaposema barabara imeanza kujengwa ni kwamba taratibu zile za manunuzi ya mkandarasi ameshaenda site, tunajua kwamba tayari tumeshaanza mchakato wa kwanza kuijenga, na ambacho kinafanyika sasa hivi ni kumlipa advance huyo mkandarasi. Kwa hiyo kipande cha kwanza tayari ameshalipwa na tunategemea muda si mrefu kipande cha pili mkandarasi atalipwa, ili vipande vyote vinavyokamilisha kilomita 100 vianze kujengwa kwa kasi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tekla, jiandae Mheshimiwa Zakaria.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini barabara ya kutoka Kiranjeranje na Njilinji kwenda Ruangwa itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara ya Kilanjelanje kwenda Ruangwa tumeshafanyia usanifu barabara yote. Lakini hii barabara pia Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nijulishe Mheshimiwa Mbunge na wananchi kwamba pia ina mito mingi mikubwa ambayo ilikuwa ni mtihani mkubwa kupita hapa. Tunachoongea sasa hivi madaraja matatu ambayo yako katika daraja hili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatafuta fedha ambazo kwanza tutahakikisha kwamba tunaijenga hayo madaraja ya kudumu, likiwepo daraja la mto Mbwemkuru ambalo lilikuwa ni mtihani, mvua ikishanyesha hapapitiki. Kwa hiyo tukishakamilisha hayo madaraja sasa ndio tutaanza kujenga hiyo barabara yote kwa kiwango cha lami, lakini kwanza wananchi wawe na uwezo wa kupita kwa mwaka mzima. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.